Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Al-Balawi. Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Al-Balawi. Channel ya Muhammad Al-Balawi.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika ya kufaulu kwa mwanadamu hapa duniani na kesho akhera basi ipo katika takwa Allah. Na maana ya takwa Allah ni kufuata maamrisho ya Allah kikamilifu, lakini pia na kuacha makatazo yake kikamilifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, kabla sijawatajia maudhui ya khutba yangu ya leo, na kuombeni muniazime nyoyo zenu kabla ya kuniazima masikio yenu, kwani hakika ya khutba hii ni khutba ambayo inagusa jamii moja kwa moja, si kwa Waislamu tu, bali hata kwa wale ambao si Waislamu inaweza ikawagusa maudhui hii. Na maudhui yenyewe inasema tusaidianeni kabla hatujafa. Maudhui inasema tusaidianeni kabla hatujafa. Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui yangu hii nitaigawa katika sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza ni kwa nini nikachagua maudhui hii, na sehemu ya pili sababu gani ambazo zimepeleka sisi kuingia katika janga hili, na sehemu ya tatu ni kutafuta sulhu kutokana na jangwa hili. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa hakika nimeichagua maudhui hii kwa sababu mimi ninaishi katika jamii ambazo mnaishi nyinyi, nayaona yale ambayo nyinyi mnayaona, lakini pia nafuatilia yale ambayo nyinyi mnayafuatilia. Ndugu yangu wa Kiislamu, tambua ya kuwa wanadamu wana mingi mazuri ya kuyasema juu yako, lakini hawayasemi hadi pale ambapo utakufa. Wanadamu hawa hawa wana uwezo mkubwa wa kukusaidia wewe, lakini katu hawatokusaidia hadi pale utakapokufa. Wana mingi mazuri ya kuyasema juu yako, lakini hawayasemi mpaka pale utakapokufa, ndo wataanza kukusifu kwa sifa mbalimbali. Na wana uwezo mkubwa wa kukusaidia wewe, lakini hawatokusaidia mpaka pale ambapo utakufa, ndipo pale misaada mbalimbali na gharama kubwa kubwa itakuja. Nianze kufungua fikra hii kwa kiswatun waqi'ia, kisa ambacho kimetokea kweli kweli kabisa.
Kulikuweko na alimu mmoja ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia neema ya elimu iliyokubwa tu, na akaishi katika jamii ambayo aliisomesha na kuihudumia kwa muda mrefu. Akatoa katika jamii ile pale maulamaa mbalimbali waliokuwa wakiishi pembe mbalimbali katika dunia, na wanafunzi hao walikuwa miongoni mwao ni wanafunzi wenye uwezo mkubwa tu wa kimali, lakini pia na uwezo wa kielimu. Akaishi alimu yule kama ilivyo tabiatul insan, mwanadamu anazaliwa hali ya kuwa ni dhaifu, kisha anakuwa na kupata nguvu, na kisha anarudi tena katika udhaifu wake. Kwa hiyo na yule alim akafikia wakati ambao alianza kudhoofika, hali yake ikawa mbaya, na akaanza kuwa mgonjwa, ugonjwa ambao ulimuweka kitandani, hawezi kufanya haraka yoyote ya kimaisha. Taban, habari za maradhi yake zikaenea katika kila pembe ya dunia. Wale wanafunzi wake wote habari zile zikawafikia kwamba mwalimu wetu anaumwa na tena yupo katika hali mbaya kabisa. Lakini cha ajabu na kusikitisha, hakuna mwanafunzi yeyote aliyotoka katika sehemu yake ambayo anaishi kwa ajili ya kwenda kumtazama alimu yule. Hakuna mwanafunzi wake yoyote aliyetuma gharama labda imsaidie alimu yule kwa ajili ya matibabu. Hakuna. Alimu yule alikaa kitandani akiuguzwa na familia yake mpaka ilipofika wakati Allah subhanahu wa ta'ala akaichukua roho yake. Angalia ndugu yangu Muislamu, baada ya kufa tu kwa alimu yule na habari kuenea na kuwafikia wanafunzi wale kwamba mwalimu wao tayari ameshakufa, basi ule mji ulijaa watu wakashindwa pa kukaa. Ambaye anaishi sehemu ambayo inahitaji usafiri wa gari, basi alipanda gari na kufika katika mazishi ya alimu yule. Ambaye safari yake ilihitajia ndege, basi alichukua ndege na kufika katika mazishi ya alimu yule. Zilitumika gharama ambazo lau kwamba wangezitumia kwa ajili ya kumtibu yule alimu, basi ingekuwa ni robo na ni robo na ni robo kuliko zile walizozitumia kwa ajili ya kuja katika mazishi. Tunafahamu kwamba Allah anasema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, haikuwa nafsi yoyote kwamba itakufa isipokuwa kwa idhini ya Allah, tena kwa muda maalum. Hafi mtu isipokuwa Allah ameshaidhinisha kutokea jambo hilo, na kwa hakika muda wake umefika. Lakini maswali ya kujiuliza, tunaamini kwamba kila kifo kina sababu. Je, haiwezi kuwa sababu ya kifo cha alimu yule ni kutokana na mawazo aliyokuwa akiyawaza kwamba mimi jamii hii nimeisaidia kwa muda mrefu, lakini leo ninaumwa, nimekaa kitandani, hakuna mwanafunzi wangu hata mmoja anayekuja kuniona, hakuna mwanafunzi wangu hata mmoja ambaye ametumia gharama zake kwa ajili ya matibabu yangu mimi. Haiwezi kuwa ni sababu ya kifo chake. Toba, inawezekana kwamba hii ndiyo sababu iliyomsababisha yeye kufa. Hichi ni kisa kimoja, lakini nyinyi ndugu zangu wa Kiislamu mnaweza mkawa na visa zaidi ya vitatu ambavyo vinamaanisha kwamba wanadamu wana uwezo wa kukusaidia, lakini hawatokusaidia mpaka pale utakapokufa. Wana mazuri tu mingi ya kusema juu yako, lakini hawayasemi. Ukifa utasifiwa, alikuwa mcha Mungu, alikuwa mpenda dini, lakini huyo huyo ndiye alokuwa anakusengenya sana hapo ulipokuwa hai, na ndiye ambaye alikuwa anakufitinisha sana ulipokuwa hai. Hii ndiyo hali ambayo tupo nayo katika jamii zetu za leo. Ndugu zangu wa Kiislamu, tatizo za Waislamu wa zama za leo ni kwamba tuna mafhumu maklub, ufahamu ambao tunaubadilisha kinyume, tunachukua yani vile tunavyotaka sisi. Tukiangalia katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo inaelezea haki sita za Muislamu kwa Muislamu mwenzake, basi unakuta haki ya kumtembelea mgonjwa, yani haki ya Muislamu kumtembelea mgonjwa ndugu yake Muislamu imetajwa mwanzo kuliko haki ya kufuata jeneza. Yani haki ya kutembelea mgonjwa ni ya mwanzo kabisa kuliko haki ya kufuata jeneza. Lakini sisi ile kufuata jeneza ndo tunaiona ni muhimu kuliko ile kutembelea wagonjwa. Tuangalie hospitali ambazo wanalazwa wagonjwa wa Kiislamu, watu ambao wanakwenda kuwatazama wagonjwa wale na watu ambao watakuja siku ya kifo chake, wapi wanakuwa wingi? Watu ambao wanakuja katika mazishi yake watakuwa wingi mno. Tukiangalia upande wa pili, kufata jeneza la Muislamu ni fardhul kifaya, ni faradhi ya kutoshelezana. Wakenda baadhi ya watu ishatosheleza kwa wote waliobakia na wala hawapati dhambi. Lakini suala la kumtembelea ndugu yako Muislamu akiwa mgonjwa, suala la kumsaidia ndugu yako Muislamu akiwa na matatizo, hili ni jambo la faradhun ain, ni jambo la lazima. Mwenzako Muislamu anapokuwa na matatizo ni lazima umsaidie. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yastati'u minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, yeyote ambaye atakuwa ana uwezo miongoni mwenu wa kumsaidia, wa kumnufaisha ndugu yake, basi na afanye kabla muda haujapita. Kuna faida gani ya kwamba ndugu yako Muislamu anasibiwa na matatizo akiwa yuko hai, humsaidii hali ya kuwa uwezo upo nao, unasubiri afe, uandae matanga makubwa, utumie gharama mbalimbali? Faida iko wapi ndugu yangu Muislamu? Anaweza akakufata ndugu yako Muislamu ana matatizo labda katika familia yake, watoto wake wamestopishwa masomo kwa sababu hawana uwezo wa kuendelea na masomo yale, na uwezo unao lakini unamnyima msaada. Lakini akifa, wewe ndo wa kwanza utakayetumia gharama kwa ajili ya kuharakisha mazishi yake. Huu ndio upendo ndugu zangu wa Kiislamu. Huu ni mujamala, kudhihirisha tu kwamba tunapendana, lakini hakuna upendo katika hali hii. Hivi maiti na mtu ambaye yuko hai, yupi bora? Ukimsaidia mtu akiwa yuko hai akaendelea na maisha yake, akasaidia familia yake, akasaidia katika dini, na kuja kumsaidia mtu kuharakisha mazishi yake, lipi bora ndugu zangu wa Kiislamu? Sasa sisi tunafahamu kinyume, na hili ni gonjwa ambalo lipo katika kila dunia hii, kwamba watu tunaliweka lile la mazishi mbele kuliko kumsaidia ndugu yako Muislamu akiwa hai. Ndugu zangu wa Kiislamu, hili ni jambo ambalo lipo katika jamii na ni jambo baya ambayo wengi tumechukua mafuhumu hii ya kwamba mazishi tunajazana tili, wakati pengine alipokufa ilikuwa ni sababu ndogo tu, tulikuwa tunaweza kumsaidia, lakini hatukufanya hivyo. Ukifa leo utasifiwa, yule alikuwa mashallahu mpole, mpenda dini, anachanganyika na watu. Mtu huyo huyo alikuwa anakusengenya ulipokuwa hai, mtu huyo huyo alikuwa anakufitinisha ukiwa hai, lakini kwa sababu umekufa, basi sifa nyingi atazimimina kwako. Wanadamu wana mazuri mingi ya kusema juu yako, lakini hayasemwi. Ili yasemwe sharti ufe. Lakini pia wanadamu hawa wana uwezo mkubwa wa kukusaidia wewe, lakini katu hawatokusaidia mpaka pale ambapo utakapokufa. Matanga makubwa yataandaliwa, watu watakuja kutoka sehemu mbalimbali, watapanda ndege, watapanda gari, ili mradi uende ukazikwe haraka. Huu ni msiba ndugu zangu wa Kiislamu. Pointi ya pili, sababu gani ambayo imetufanya sisi kuingia katika janga hili? Sababu ya kwanza kabisa, na sababu hizi hazikutajwa labda katika kitabu fulani, labda alimu fulani kazitaja sifa hizi, la, sababu hizi ni ambazo nimeziona mimi kama mimi katika jitihada zangu na nikaamua kuzileta kwenu. Kwa hiyo hata wewe ndugu zangu wa Kiislamu unaweza ukawa na sababu nyingi na nzuri zaidi ya hizi. Sababu ya kwanza niliyoiona mimi ni kwamba Waislamu hatujaufahamu ule udugu wa Kiislamu.
Ule udugu unaotakiwa hatujaufahamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, basi fanyeni suluhu baina ya ndugu zenu. Hapa neno fa aslihu ndo wingi tunapokuwa hatujafahamu. Tukiambiwa fa aslihu tunafahamu kwamba ile suluhu ni baada ya watu kugombana, twende tukawatafutie suluhu, warudi katika mapenzi yao kama mwanzo, warudi katika udugu wao kama mwanzo. La, suluhu iliyokusudiwa hapa fa aslihu, maana utengezeni ule udugu, fanyeni mambo ambayo utaufanya ule udugu uwe imara, watu watembeleane, watu wasaidiane, watu wapendane, ili ule udugu uwe imara. Lakini sio kwamba tusubiri watu wamegombana ndio tukatafute suluhu. Haya si makusudio ya aya hii. Makusudio yake tuutengeneze ule udugu wa Kiislamu uwe imara. Watu waache kusengenyana, watu waache kufitinishana, watu waache kurogana, udugu uwe imara, ndugu zangu wa Kiislamu. Hii ni sababu ya kwanza kwamba Waislamu hatujafahamu makusudio ya udugu uliokusudiwa. Lakini sababu ya pili ni hasad, ya kwamba Waislamu wa zama za leo tuna maradhi makubwa katika nyoyo, nayo si mengine ni maradhi ya hasad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alhasadu da'u, hasadi ni ugonjwa ambao umeangamiza watu waliopita kabla yenu. Hasadi ni ugonjwa ambao umewaangamiza watu ambao wamepita kabla yenu. Leo Waislamu hatupendani, Waislamu sisi kwa sisi tunafanyiana hasad, Waislamu sisi kwa sisi tunafanyiana chuki, Waislamu sisi kwa sisi, yani Muislamu anamtamania Muislamu mwenzake ule mshahara labda anaopewa mwisho wa mwezi aukose, ile kitu ambacho kinamsababishia apate tonge nayo aikose. Waislamu wanarogana, Waislamu wanafitinishana. Huu si udugu katika Uislamu. Basi anaweza akapata tatizo Muislamu ukapewa habari, au Muislamu akapewa habari, bana ndugu yetu amefikwa na tatizo. Pale mbele atakuwa anadhihirisha nyoyo ya huruma, mashallah au subhanallah, mtihani mkubwa, Allah amsaidie. Lakini akiondoka tu pale, akiwa pembeni, atajiuliza, da, si bora angekufa kabisa tu. Hivi ndo tunavyoishi Waislamu, upendo hakuna, tulicho nacho ni hasadi na chuki na uadui. Kwa hiyo hii ni sababu ambayo inasababisha Waislamu wasisaidiane mpaka pale mtu anapokufa ndo atasaidiwa na atasifiwa. Lakini sababu nyingine ni kwamba Waislamu walio wingi mahusiano yao yanakuwa kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Yaani dunia hii ukiona marafiki wamependana sana, basi ujue kuna maslahi ya kidunia ndani yake. Ima kuna kazi wanaifanya pamoja, au labda wapo sekta moja katika kazi, sasa lile ndilo lililowakutanisha, lakini si kweli kwamba wanapendana kwa ajili ya Allah. Na hapa ndo unadhihirika ule uzito wa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, warajulani tahaba fillahi, miongoni mwa watu watakaopata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah, ni watu wawili ambao watapendana kwa ajili ya Allah. Hakuna mapenzi kwa ajili ya Allah sasa hivi, ni maslahi tu, mtu rafiki yake huyu kwa sababu kuna maslahi fulani ya kidunia yanakwenda. Ni ngumu sana kukuta watu wamependana, wameweka urafiki kwa ajili ya Allah. Ni ngumu sana katika jamii zetu za leo. Sasa hili linasababisha ya kwamba Waislamu hatusaidiani mpaka pale mtu atakapokufa. Waislamu hatupeani haki zetu mpaka pale mtu atakapokufa. Kisa kimoja cha watu ambao walipendana kwa ajili ya Allah. Siku moja alitoka bwana mmoja kwa ajili ya kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu katika mji mwingine. Katika safari yake Allah akamtuma malaika kwenda kumuuliza maswali haya. Alipofika yule malaika alimuuliza, unakwenda wapi? Akamwambia, naenda katika mji fulani kwa ajili ya kumtembelea ndugu yangu katika imani. Akamuuliza, je, unakwenda huko labda kumtembelea kwa sababu kuna maslahi fulani au labda mna kitu fulani mnaenda kukipanga? Akasema, la, mimi nakwenda kwa rafiki yangu huyu, sitarajii maslahi yoyote, ghaira anni uhibbuhu fillah, isipokuwa mimi nakwenda kwa huyu kwa sababu mimi nampenda tu kwa ajili ya Allah.
Leo nani anatoka kwa ajili ya kwenda kumtembelea ndugu yake kwa sababu anampenda kwa ajili ya Allah? Yaani watu wakikutana labda kwa sababu kuna jambo fulani la kimaslahi wanaenda kujadili. Ukiona watu wanaalikana chai, labda leo tunaenda kula chai sehemu fulani, kuna maslahi fulani ambayo ndani yake yanapatikana kidunia. Lakini ile kwamba wana upendo kwa ajili ya Allah ni ngumu kukuta katika jamii zetu za sasa. Sasa hili ndio miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea Waislamu tusipendane, tusisaidiane hali ya kuwa tuko hai, isipokuwa tunakuja kuonyesha mujamala pale mwenzetu anapotangulia mbele ya haki. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa watu wanaopendana kwa ajili ya Allah. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, mada yetu inasema tusaidianeni kabla hatujafa, na tuligawa katika sehemu tatu. Kwa nini nilichagua maudhui hii, lakini pia sababu ambayo imetuingiza katika jambo hili na tukataja sababu zake. Na ya mwisho kabisa ni sulhu. Vipi tunaweza kujitoa janga hili au kujitoa katika janga hili ya kwamba sisi hatusaidiani, hatusifiani mpaka pale mwenzetu anapotangulia mbele ya haki. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakuna sulhu nyingine isipokuwa ni kurudi katika maelekezo ya Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni katika dini ya Allah nyote na wala msifarikiane, mpendane kwa ajili ya Allah na mfarikiane kwa ajili ya Allah. Hapa ndo tutarudi katika ule udugu ambao umekusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapa tutaachana na hasadi na chuki, na tutarudi katika njia iliyo sahihi.